Mzee, ilifikia wapi na kilichokupeleka kabisa ukaona kwamba mtu ambaye unaweza zini naye, mtu ambaye unaweza fanya ulichokifanya, ikaishia tu kuwa ni mke wangu? Mimi nataka unieleze ilikuwaje, maana inaumiza sana.
Mwanangu, hata mimi nilichanganyikiwa. Sio kupenda kwangu. Tafadhali usifanye hayo mambo unafikiria. Ni ile tu saa zingine tu hata muda hujijui. Nilikuja kuelewa baadaye nimekosa makosa, nimefanya makosa. Mtoto amebeba. Mimi mke wa mtoto wangu. Lakini leo lazima nilete. Ah, msichana wangu. Naona leo uko shamba, uko peke yako. Sasa unajua mimi naona uko peke yako hapa. Na naona ukihangaika sana mambo mboga na nini. Eh? Lakini sasa ile swali nilikuwa nayo, nilikuwa nataka kuongea naye mambo mawili. Na sikutaka watu wasikie.
Mambo gani hayo baba?
Ni mambo hiyo mimi nakupenda, usishangae. Sababu unajua mama yako mimi aliniwacha. Na sasa mimi nimekaa hivyo tu sasa unaona sasa nikiangalia hivyo yenyewe hata naona tu venye.
Baba, huna heshima.
Ah.
Mimi ni bibi ya kijana yako, wewe ni father in law. Mimi ni bibi ya kijana. Hapana, mimi ni bibi ya kijana yako, mbona uniheshimu? Wewe ni father in law. Hizi ni story gani unaniambia? Hapana, tuheshimiane.
Ha?
Kijana wako akisikia hii story unafikiria atafeel aje?
Hakuna haja, hayuko hapa karibu nini?
Hakuna, tuheshimiane. Nitapiga nduru hapa ama nikupige pia mimi.
Hakuna mtu akupiga nduru.
Hapana. Ai! Wai! Majirani! Majirani! Nitaambia nini watu?
Wewe nyamaza wewe, ni nini mbaya unaleta kelele hapa?
Nitaambia nini kijana wako?
Na mzee, hakukuwa kupenda kwako. Ilifikia wapi hadi ukamuua baada ya kufanya kile ambacho hakikuwa furaha yako, lakini kilikufurahisha? Ilifikia wapi ukaamua umuue?
Kusema kweli nilikuwa nje out of control. Hata sijui ni pepo gani ilikuwa ndani yangu.
Pepo gani? Unajisikiza kweli mzee? Mzee, unajisikiza kweli? Are you listening to yourself? Unaniambia pepo? Yaani
Unajua hata kama unataka kuniua, mimi nitaambia watu wewe ndio umeniua. Kama unajua tu, hata kama tuko hapa peke yetu. Itabidi tu niambie watu wewe ndio umeniua. Na hata sasa kwa kupenda kwangu.
Ilikuwa kupenda kwa nani?
Hadi umuue? Kwa nini haikutosha tu ufanye kile kitendo ambacho umefanya alafu muache akiwa hai? Mbona ilifikia mahali mpaka ukamnyonga na ukamuua kwa mikono zako mzee, kwa mikono zako mzee? Mzee, hausikii kama kwamba hii inaumiza, inaumiza mzee, inaumiza.
Ni bunduki, ni bunduki. Ni bunduki jamani.
Kwanza una heri sana kwa sababu ninakuua kifo taratibu, kwa sababu ulimnyonga na mikono yako mpaka kafa. Yaani mzee, unajua unanifanya nasikia ile uchungu ni kama mimi ulifanya. Alafu unaona tu unaichukulia tu hivi hivi. Inakuwa tu ni rahisi hivyo hivyo. Mzee, si wewe uko na bibi wewe?
Mamako.
Mama yangu si yako nyumbani wewe?
Ndio.
Alafu kilichokupeleka mpaka ukasikia tamaa ya mke wangu ilikuwa nini?
Acha kuniuliza hiyo swali, ni ngumu.
Unajua kwa sababu ilifikia pale ukasahau kwamba ule ni mke wangu, basi ninataka ifike saa hii hata mahali imefikia kwamba mimi nasahau kuwa wewe ni babangu, maana wewe ni muuaji. Yote ambaye ni muuaji ni mtu mbaya, mnyama. Mke wangu ulimuuliza nini mzee? Ulimuuliza nini? Eh? Huku nje unatembea tembea huku hakuona wanawake wengine wanafurahisha kama huyo.
Alipita mbele yangu hivi. Alikuwa mbele.
Na mzee ukifanya hivyo ulikuwa unafikiria nini?
Hakuna.
Uko na option ngapi? Mbili mzee. Eh? Mtu akwambie kwamba mimi nataka nikusamee ukilichagua vizuri sana, kwamba mimi na wewe kuna mmoja inafaa kufe na inafaa kukufa kupitia kwa kuuawa. Wewe unachagua mimi ama wewe?
Kwa hakika mwanangu, kama nikuchagua mtu anayestahili kufa, basi ni wewe tu, sababu wewe tayari mke wako ashakufa na uko angali hapa peke yako. Mimi mama yako angali yako, basi mimi nastahili kubaki nini nilinde mama yako, lakini wewe basi uenda wewe ukamlinda mke wako kwa ajili ya kifo cha mke wako. Basi wewe uende ahera ukamlinda mke wako huko. Wewe wataka mimi niwache mama yako hapa peke yake? Nastahili mimi nibaki naye hapa nikimlinda kimahaba. Ha? Sasa utabaki na nani?
Inakufurahisha sana mzee vile unaongea. Unajua mimi naonanga ni mzee mwenye akili mingi sana. Na katika uzee wako wenyewe uko na akili mingi sana.
Ndio.
Kulingana na hesabu mzee, wewe ulipita sana. Na vile unaongea vizuri, inafurahisha sana. Si hata unasikia inafurahisha, si ndio? Inafurahisha. Inafurahisha, si ndio? Mzee inafurahisha, si ndio?
Okay.
Si ukubali?
Kiasi, kiasi.
Sasa nataka wale ambao tunasalia huku duniani tusalie watu ambao hatuna. Mama hana, pia mimi sina. Sawa? Umesikia?